Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo malewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo.
Naomba simu yangu.
Jamani, msione nalewa, ndiyo
Unaenda wapi sasa?
Kwanza wewe nani kikwambia uchukue simu yangu chumbani?
Hii simu ilikuwa naita. Nikaona napiga sana kelele, ngoja tu nisikilize kwanza kuna nini, ndo nikakaa nayo mpaka saa hizi hapa. Lakini tuachane hivi vitu mke wangu. Unajua tangu jana humu ndani hakuna amani kabisa. Umejifungia mule ndani peke yako bila kusema chochote. Unalia. Hautaki kuzungumza na mimi. Nishirikishe basi kuna nini kinaendelea.
Nipe simu yangu niende. Naomba simu yangu.
Sasa mke wangu tutaishije hivi? Ukiwa unanuna, ukiwa na jambo hausemi, ukiwa na jambo unataka ufanye kuonyesha kisilani na mimi ndio mume wako humu ndani, tutaishije kwa staili hii sasa?
Manyanya, sitaki kuongea na wewe. Sitaki kuzungumza chochote na wewe. Naomba simu yangu niende. Sitaki kugombana na wewe. Naomba simu yangu.
Simu nakupa, lakini niambie kuna nini?
Unanipa simu nipi?
Hii simu mimi nitakupa. Lakini nataka uniambie kwanza kuna kitu gani kinachoendelea humu ndani mpaka unanificha? Kwa sababu hakuna amani na hatuwezi kuishi hivi.
Naomba simu.
Ngoja.
Manyanya, naomba simu yangu kwani wewe vipi?
malewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo
Hapo hapana. Ah, hapana. Kabadilishe tena uje. Kavae nguo nyingine.
Ah. Yaani hiyo ya kwenda kuombea mkopo benki sasa. Hiyo hapana.
Sawa,
Na unavaaje nguo za kwenda kuombea mkopo ndugu yangu? Nguo ya mkopo tangu lini kama nguo ya mtoko? Ah. Utaelewa tu.
je, nikaibika?
Huwezi kurudika bwana. Hebu kwanza. Hiyo mna hii?
Hii hapa. Hii ndio yenyewe. Hii unaonekana yani.
Hapo yani hapo wewe umeua. Hebu geuka, geuka kwanza. Mama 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 mama. Ay. Umeua. Twende chumbani.
Vipi? Pole.
Asante.
Haujakuumiza sana?
Nguo nimeumia kidogo.
Pole. Sasa twende kupeleka hospitali.
Hapana, asante, nashukuru.
Hapana, huwezi kwenda hivi na maumivu. Twende ukachukua dawa za maumivu ili uweze kupumzika vizuri.
Ni maumivu kidogo tu, nitakaa sawa. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Wala usijali. Kwangu mimi kama wajibu tu kufanya hivi.
Sina hata cha kukulipa, ila naamini Mungu atakulipa.
Unipe? Hapana, hapana. Sikia nikwambie Keti. Mimi huwa siangalii sana malipo katika kitu ambacho nakifanya ambacho kinanipa furaha ya moyo wangu.
Kumbe umesharudi.
Eh.
Bora mgeni umemshikilia nje jamani.
Hapana, hapana sister. Yaani hii yenyewe nimekuja tu mara moja. Nimemsindikiza tu bibi alafu nataka niwahi kuondoka. Sio mbali.
Yaani dada, kilichonikuta leo ndio acha tu.
Sasa jamani, mimi bwana naomba niwakimbie. Nashukuru fika salama huyu, kwa hiyo niwatakie tu usiku mwema.
Sawa, nawe pia karibu.
Uwe makini.
Imekuwaje?
Nitakwambia.
Hivi wenyewe wanawake huwa mnataka nini hasa? Eh? Yaani mnataka kitu gani ili kusudi mtu ujue kama anakupenda? Kitu gani?
Samahani kaka. Unaongea na mimi au na si?
Yaani mtu anajitoa kwako kwa kila kitu. Anakuonyesha upendo wa dhati kabisa, malengo mazuri, alafu wewe bado moyo wako unakuwa mzito kwa ajili yake. Mnataka nini? Kitu gani hasa? Si useme. Pesa, mali ninazo.
Sasa mkaka bosi, huna kuniambia mapema jamani kama unanitaka. Mimi ningejuaje?
Wewe nani anakutaka?
Si wewe hapo bobi wangu.
Hebu niache wewe. Wewe chize. Wewe binti, ukileta masiara hii kazi pia itakushinda hapa. Utaondoka.
Ah, jamani Bosi, usinifanyie hivyo mwenzio. Yaani bosi, ungenijua mimi mwenzako, kula kwangu kwa shida, kulala kwangu kwa shida, yaani kila kitu kwangu mimi ni matatizo. Yaani naona kama vile wewe ndio Yesu mkombozi. Naomba usije ukanifanya huo mchezo jamani. Usije ukanifukuza kazi, mwenzio nakutegemea wewe. Kula kwangu kwa shida, kulala kwangu kwa shida, yaani kila kitu changu mimi ni shida. Naomba unisaidie.
Hebu toka bwana hapa. Na sitaki leo kuonana na mtu yoyote. Toka.
Nikwambie
Mimi nimekubali.
kabisa.
Moyo wangu pia utaishi ndani ya moyo wangu.
Mima, mara moja njoo. Sikia. Naomba nichukulie ile spirit ninayotumiaga afu umletee shemeji yako. Sasa kunichukulia na ile limao. Api? Okay. Welcome.
Mimi naamini kuna kila kitu.
Kusema ukweli, nimeweza kuwa naumia sana ninapokuona na wanaume wengine.
Why?
Yaani natamani ungejua jinsi gani moyo wangu unateseka juu yako. Angalau basi ungethamini maumivu unayopata.
Makubwa. Sasa kwa nini mbona hujawahi kuniambia kama unateseka juu yangu?
Sasa kwa nini mtoto mdogo liti? Kiasi kwamba huoni vitendo kwa hisia. Okay. Hata ukaribu wangu kwako siku zote.
Okay. Ila unajua chai ya shetani ni chungu. Usilie bwana. Huyu ni mimi.
Ken, mimi hata sikuelewi, naona mauzauza tu hapa. Wewe binafsi mpaka sasa unampenda nani kati yao?
Yaani dada, mimi mwenyewe sijielewi hapa nilipo. Na najiona baya na kwani kote nipo.
He, makubwa basi.
Hebu nishauri shoga yangu, maana wewe kama umeyapitia haya mambo. Eti nifanye nini kwenye kipengele hiki?
Mimi tena jamani, naingiaje kwenye halmashauri ya moyo wako? Hapo sasa ukisikia upendo bidhaa na moyo ndo mzani. He, upime mwenyewe uone uzito wake.
Basi nimepatikana mwaka huu. Ila naamini Mungu atanisaidia.
Sio Mungu tu akusaidie, hata wewe mwenyewe unatakiwa ujisaidie kwenye kufanya maamuzi sahihi kabla ya machweo. Shauri yako.
Haya bwana, sawa. Ukisikia mauzauza basi ndo haya.
Uzauza kweli ndo ukubwa.
Yaani ustazi, mi naona kabisa kuna mtu ananichezea. Haiwezekani mambo yangu yote nyeti yaende akanichachie yote. Hivi ninavyokwambieni mwenzenu, bosi amekasirika na anataka kunifukuza kazi. Haya, Hapo hapo mimi jamani, mtoto wa babako nimeenda kupata barobaro langu jeupe, mtoto mwenye rangi yake ya mjini. Watu wameenda kunibebea tena mbele haya macho yangu. Ustazi, mi naona kabisa hii ni vita, naomba unisaidie.
Atole viganza vya mwiza.
Eti mkono wako. Bosi wako anateseka na mapenzi, na kuna mtu anamfanya asipate furaha yake.
Aha, ina maana kumbe huyo ndo anamfanya awe na hasira na
Sio hasira tu, anaweza akafanya maamuzi magumu sana bila kujali hayo maamuzi yatamwathiri nani, kwa sababu pale alipo amechanganyikiwa sana na mapenzi.
Sasa ustazi, tunafanya fanyaje hapo ili kurudisha furaha ya bosi wangu, ili jamani na sisi wengine tuwe salama na ugali wangu, na upenda ugali mwenzenu.
Furaha ya bosi wako ni kupata hitaji la moyo wake, na hitaji hilo linatiliwa uzito na mtu mmoja tu, na asingekuwepo huyo mtu, basi haya yote yasingetokea.
Basi tuanzie hapo hapo ustazi. Naomba toa huyo kidudu mtu kwenye njia, kwa sababu haiwezekani nyumbu mmoja aende akatuharibie maisha wengine. Tena haiwezekani kabisa.
Na kama nikimpiga huyo mtu, utarudi kesho hapa tena ukiwa unalia kwa maumivu makubwa.
Nasemaje? Toa huyo kidudu mtu kwenye njia.
Unataka tufanye nini?
Kisika tumpate uchizi malingo tu, apate tu uchizi.
Dongo, hebu kaandae tuifanye hii kazi.
Sawa.
Hello. Hi. Habari.
Salama.
Okay. Nice. Bila kuchelewa ni kwamba kikubwa nilichoitia hapa ni kwamba ofisini hapa tuna ugeni. Kuna wachezaji ambao watakaokuja kukaa hapa takriban wiki 3 ama 4 hivi. So kutokana na ubizi ambao utakao kuwepo, ninaomba lakini kama itawezekana Mima uweze kuja kulala hapa ili kurahisisha kazi za hapa na pale, maana shughuli zitakuwa nyingi sana.
Yaani Nikwambie tu ukweli.
Yes.
Kwa upande wangu mimi sina mashaka yoyote, yani sina shida na hivi ninavyopenda kazi yangu jamani, wala mi upande wangu hakuna shida. Yaani hata ukisema tu mimi nije tu kuhamia hapa hapa moja kwa moja inawezekana, kwa sababu hata kule nilikopanga pia kodi yangu imeisha.
Takia kazi njema. Baadaye.
Samahani bosi, naweza kuhamia hata leo hivi?
Si tunadhani labda hilo ni swala lako ile ya roho. Unaweza ukaamua hata sasa hivi ukitaka.
Hey, jamani. Asanteni sana mabosi zangu, nashukuru tena, asanteni sana sana sana, nashukuru sana yaani, Mungu wangu asante. Asante bosi wangu, asante.
Sijali.
Ah, bosi umependeza.
Haya, kazi njema.